Yule amesoma sheria amefaulu zaidi, tumpigie makofi. Anatoka kaunti ya Vihiga. Kwa hivyo nadhani kwa sasa wacha nimkaribishe Riggy G. Ako wapi Riggy G? Riggy G ako wapi? Riggy G.
Watu wa Rwanda mjambo? Msangarire. Msangarire. Hapa ndio Rwanda. Nimekuja kutafuta makuzo. Hi cousins. Hi kuzo. Cousins hi. Hi cousins. Mumefurahi kuona kuzo wenu? Makazini wafike wasifike? Wapendane wasipendane? Wasonge pamoja wasisonge? Watafute serikali pamoja wasitafute? Wacha nione salamu ya makuzo. Hi cousins, hi cousins. Mimi mnajua ni mtu ya kusikiza ground. Si ndio? Nasikiza wapi? Hapa ground inasemaje? Hapa ground inasemaje? Hapa ground inasemaje? Hapa ni Vihiga. Pale kwa Musalia Mudavadi. Musalia anajua vile mnasema? Ama hana habari? Ana habari ama hana? Hebu mwambie Musalia, watu ya Vihiga mnasemaje? Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Zakayo, wewe Kaongo, wewe mtu ya kutenga, wewe mwizi, wewe muuaji, aende asiende? Aende asiende? Mimi watu ya Mulembe Nation nataka kuuliza nyinyi, mtaungana na Wakenya wengine tutume Kasongo nyumbani? Unajua nyinyi jamaa ya Mulembe, you are my cousins, si ndio? I've come to talk to my cousins. Nyinyi mumetumika vibaya for too long. It cannot happen. Nyinyi kazi yenu ni kupiga kura kila mwaka. Mwingine anabeba kura yenu anaenda anauza. Nyinyi mnabaki hapa kwa mataa. Kwani nyinyi hamuna watoto wamesoma? Huyu Natembeya ni dume si dume? Huyu Malala ni simba si simba? Huyu Eugene ni kiongozi si kiongozi? Na mbona munaenda kwa broker kwenda kuuza nyinyi kwa meza ya kitaifa? Kwa nini nyinyi watu ya Wanyore na Waluhya wengine hamwezi patia hao viongozi wenu nguvu wakuje kwa meza ya kitaifa tuketi pamoja? Ndio mkuje direct. Mnataka kuja direct ama kwa broker? Mnataka direct ama kwa broker? Mimi naomba nyinyi hao viongozi wenu wazalendo, huyu gavana Natembeya, huyu Eugene Wamalwa, huyu Cleophas Malala, hawa ni wanaume kamili ya Waluhya. Mtawaunga. Imeuzwa na Kasongo, Weta na Musalia wakiwa pale, si ndio? Imeenda haijaenda? Kama ni huyu Natembeya angekuweko ingeuzwa. Mumias imeenda, Pan Paper ilienda. Mimi nilikosana na Kasongo juu yenu because you are my cousins. Yeye aliandikania mkataba na Weta na Musalia, mtapata 30%. Mtapata kilomita 100,000 ya. Ni mwongo si mwongo? Mimi nikaulizia nyinyi shares yenu wakanifukuza, ati mimi natetea makuzo wangu. Sasa wewe Weta na wewe Musalia, nyinyi ni viongozi ya hapa kwa Mulembe. Kilomita 100,000, 1,000 mlisaini na William Ruto ya lami iko wapi? Iko wapi? Sasa niulize nyinyi, si mimi nilikuwa naibu wa Kasongo? Si mimi ndio nilimtafutia kura? Mnajua yeye kuliko mimi? Nikimwambia ni mwizi mtaamini hamtaamini? Eh? Mimi nikimuuliza nani aliua Gen Z? Nani aliua Gen Z? Nani amedanganya Waluhya? Sasa nyinyi wacha tukubaliane. Mtatupatia hao viongozi tuketi pamoja, tutafute serikali pamoja. Mnataka tutafute serikali pamoja? Mimi pale Mlima Kenya nimefungia Kasongo funguo niko nayo hapa na bebanga na yule na nifunge nisifunge? Sasa nyinyi Mulembe, Mtafunga hii mlembe kwa Kasongo? Unajua Kasongo anasema ati yeye ameongea na baba Raila, ati Raila atahand over nyinyi kwa Kasongo. Eh? Inawezekana? Inawezekana? Sema tawe. Hiyo ni tawe. Sasa kwani hii Waluhya mnawabeba wafala kiasi gani? Ati wamepigia Raila kura miaka hiyo yote ameanguka, ati awachukue hand over kwa Ruto. Inawezekana? Haki ya Mungu, mkifanya hivyo mtaniangusha makuzo, si ndio? Kasongo aende asiende? Atembee asitembee? Ya mwisho mimi nataka kuchanua nyinyi ni makuzo. Nimchanue nisikuchanue? Pale kwetu tumepangia Kasongo maneno. Unajua anatembea na pesa na magunia na mtu mwingine anaitwa Soprano. Sasa pale tukapanga, si ndio? Tukasema wewe Kasongo ukija kuja mkutano yako ni 1,000, si ndio? Na mtu apewe kwanza kabla haja kuja mkutano. Kuja mkutano kupiga makofi 1,000 ingine, si ndio? Kucheka kuonesha wewe meno unaongeza 500. Sasa Kasongo pale mlimani tukamnyoa bilioni 1. Kasongo anyolewe asinyolewe? Anyolewe asinyolewe? Sasa tukaenda pale Ukambani tukachanua Wakamba. Huyu Soprano amekuja na pesa, amenyolewa milioni 400. Sasa mimi nataka mnoe meno. Hii Kasongo anakuja. Mtanyoa yeye, mtanyoa yeye? Mtanyoa yeye, mtanyoa yeye? Kasongo anyolewe asinyolewe? Nikirudi nyumbani nisalimie Makuzo. Makuzo tuko pamoja. Tutatembea pamoja. Wacha nione Makuzo, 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 Makuzo.
Harambee! Harambee! Mumesikia Riggy G? Mumefurahia mambo yake na ya Kalonzo. Sasa tunataka tutambue viongozi wetu wa hapa, na nitaomba Mheshimiwa Ondiri ajulishe viongozi wa hapa Luanda. Julisha viongozi wa hapa, alafu tuwajulishe wabunge tulionao. Asante, asante. MCA wetu hapa.
Harambee! Harambee! Vijana muko? Wamama muko? Na wazee je? Nataka tuimbe wimbo moja hapa namna hii saa hizi, na vijana muimbe kwa sauti. Vijana musilale, vijana musilale, bado mapambano, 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 oh, bado mapambano. Wamama musilale, oh, bado mapambano, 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 bado mapambano. Basi nachukua nafasi hii kwa kuwajulisha leo ya kwamba tuko na viongozi wetu ambao wameongea hapa.
Endelea. Tambua hawa na Malembo.
Sasa unajua kuna ule anagusa mimi mguu, hataki niseme shida zetu hapa.
Endelea.
Mheshimiwa, tuongee.
Ngoja kwanza. Kwa hivyo nasema kwa viongozi wetu ambao wako hapa wa kutoka Uluyani, tuko na simba yetu ambaye ni Eugene Wamalwa. Hii ni simba anatosha toshi. Tuko na Malala, tuko na Natembeya na ndugu yangu Mukhisa Kituyi. Nataka kuambia sisi Waluhya lazima muongee na lugha moja.